Ningeomba uweze kukaa. Chukua Biblia yako twende katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 na 15. Nitasoma kwa Kiingereza kisha nisome kwa Kiswahili na tutabarikiwa. Ibada hii tutaifanya kwa Kiswahili na wale ambao wanatusikia karibu kutoka mbali pia waungane nasi watabarikiwa. Biblia inasema, now therefore fear the Lord and serve him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the flood and in Egypt, and serve ye the Lord. And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Can I hear an amen? Mstari wa 14, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Baba, ninaomba neno hili liweze kuwa na nafasi maishani mwetu mchana wa leo katika jina la Yesu. Sante kwa watu wako ambao umewaleta katika ibada hii na wale wengine wanaotusikia kutoka mbali, kutoka karibu, tunawanenea baraka na neema iwafikie, ili Bwana tukaweze kuelewa sababu ya kutuokoa, sababu ya kuturejesha katika makao, katika nyumba lako wakati na majira kama haya. Ninanena ya kwamba baraka za Bwana, neema ya Bwana itafuatana na watu wako, itawapita, kwa maana ni mapenzi yako tukabarikiwe na tukaendelee vyema. Ninakutukuza na ninakupa sifa kwa jina la Yesu. Fungua masikio yetu ya ndani tuweze kusikia na kuelewa na ufunuo wa neno, ili Bwana tuweze kutenda yanayofaa wakati huu na tukabarikiwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nakaribisha kila mmoja tuweze kubarikiwa pamoja. Nataka nizungumze kuhusu kwa nini Bwana amekurejesha katika nyumba lake. Kwa nini Bwana amekurejesha katika nyumba lake? Sababu la Bwana kukuleta mahali hapa kwanza linatokana na vile alivyokuokoa. Kwa nini Yesu akakuokoa? Na ni kwa nini amekuhifadhi? Pia ni kwa nini amekupatia kuendelea kuishi? Kwa maana kuna wengine waliokoka na wamekufa, wengine wametuacha, na si kwamba walikuwa wazee sana, lakini ilifikia kiwango cha kwamba ikawa hawawezi kusonga na maisha yao yakakatika. Lakini wewe ungali unapumua. Niweze kusikia amina ya wanaopumua siku ya leo. Haleluya. Basi hii ni kumaanisha ya kwamba Mungu ako na sababu. Mungu ako na sababu ya kukuacha ukiwa hai. Na sababu moja ambalo anakuacha ukiwa hai ni kwamba utaweza kumtolea ibada, na sio ibada tu, bali ibada inayokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hilo kama sababu la kwanza, Mungu kukuacha na kukuleta katika nyumba lake asubuhi ya leo na kuendelea. Bwana angetaka umpatie ibada inayofaa. Romans chapter 12. Biblia inasema, I beseech you therefore, mstari wa kwanza, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice. Toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, holy, ambayo ni takatifu na inayokubalika mbele za Bwana, nao ni ibada yenu mnayomfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ningetaka tupate mtazamo mpya wa maisha ya wokovu, ya kwamba mara nyingi umeokoka na hiyo miaka ambayo umekuwa Mteule katika nyumba la Bwana labda miaka 15, 20, 2, 3, mambo yamebadilika. Sema amina. Ulimwenguni kote mambo yamebadilika, na yatabadilika yakirudi tena, yatabadilika yakisonga mbele. Na wewe lazima ukawa na akili ya kubadilika ukiwa na tamanio la kusonga, sio tamanio la kushindwa. Na asubuhi ya leo natangaza ya kwamba hautashindwa, kwa maana kuna vitu viwili ambavyo nataka kuvishughulikia katika ibada hii. Kwa nini Mungu amekuacha na kwa nini Mungu amekuokoa na akakuleta chini ya madhabahu haya ili uweze kuendelea hapa? Sio kwa nini hauko kanisani lingine. Hata wale walio pale Mungu ako na sababu na wao. Lakini wewe ninayekuona, wewe unayenisikia, Mungu angetaka kwanza upate nafasi katika maisha yako na katika moyo wako, pawe na nafasi ya kumtolea Mungu ibada inayokubalika. Sema amina. Mungu angetaka kuabudiwa na hataki kuabudiwa vile tunavyopanga, bali angetaka kuabudiwa vile alivyoagiza. Sema amina. Maagizo ya Bwana ni ya kufuatwa, sio ya kujadiliana. Amesema anatafuta watu ambao wanamwabudu katika kweli na katika roho. Na hiki kibali ambacho kimetokea, wapendwa, tukarudi tena kwa nyumba ya Bwana. Ningetaka utoe ujiweke mahali ya kwamba hautaingia kama kawaida, hautaendelea kuishi maisha kawaida. Vile unavyofanya kazi kwa serikali, kwa biashara yako, vile unavyomtolea Bwana ibada kanisani na kuomba, uje na mtazamo mwingine mpya. Haitaendelea kuwa ibada kama kawaida, itaendelea na itafanyika ibada kulingana na maagizo ya Bwana, sio vile unavyotaka. Kwa maana ukifuata njia za Bwana vile anavyotaka umwabudu, na kuhakikishia ya kwamba baraka za Bwana zitakufuata. Usikae kanisani na ukose baraka, kwa maana Bwana ni mbariki, anabariki watu, anabariki wanaomtegemea, anabariki wanaomfanyia kazi, anabariki wanaomtumikia, lakini kupitia kanuni ambazo amepatiana na ameagiza. Haleluya! Agizo la Bwana ni nini? Yesu akakutana na mwanamke Msamaria katika kile kisima cha Yakobo, na Biblia inasema huyo mwanamke akamwambia Yesu, sisi tunaabudia Mungu katika ule mlima. Watu wote ulimwenguni kuna mahali wanaabudia, na tunafurahia ya kwamba tuko mahali ambapo Bwana alisema mtakapofika katika nchi ya ahadi, kuna mahali mtu na aseme mahali. Mahali gani? Ambapo nitachagua mimi mwenyewe Mungu na nitaliweka jina langu pale, na watu hapo ndipo watakapoenda watafute na kuniabudu kwa mali zao. Hapo ndipo nitaweka jina langu. Haleluya! Nyumba ya Bwana ni nyumba ya ibada, ni nyumba ya maombi, ni nyumba ya kuabudu Bwana, ni nyumba ya kukutana na Bwana, na ni nyumba ya Bwana kukutembelea. Sema amina. Ni mahali pa kutiwa nguvu ili utoke ukatumia ile nguvu kufanya kazi ya Bwana kwa wengine. Sema amina. Na huo ndio mtazamo wanarika, wa mama na wazee mlioko tunaorudi tena nao katika nyumba la Bwana. Sio kawaida, bali Bwana amekuweka, amekuondolea laana, akakuondolea janga la korona, akakuondolea mipango mibaya ya mashetani. Kwa nini ukarudi kanisani? Sema amina. Anasema aidha uwe mtu ambaye ni hot ama ni cold, mtu ambaye ana moto ama ako na moto. Hapo njia ya katikati haipatikani. Kwa hivyo hapa tunatengeneza Wakristo ambao they are on fire for Jesus, wako na moto wa Roho Mtakatifu, wameamua kutochanganyika na ulimwengu.
Na wameamua nitakuwa mtu wa kutoa ibada. Tukisikia simu yako, tusikie nyimbo za kuabudu, tusikie jumbe za kukutia moyo. Haleluya! Tusisikie mambo ya katitu, tusisikie mambo ya ukorofi na nini, kwa maana huyu mteule ameteuliwa kweli na vitu vyake vishateuliwa. Haleluya! Akasema tunaabudia Bwana pande ile, lakini Yesu mwenyewe kwa maana ni mwenye neema na rehema, akamwambia wakati unakuja, na wapendwa, wakati huo umefika. Ile ngea uliachia kanisani miezi hiyo iliyopita mpaka siku ya leo, inastahili usonge mbele na uambie Bwana, jinsi vile umeniweka hai, mimi nitakuwa mtu wa kukuabudu, sio wa kusukumiwa, kukuabudu kwa kupenda. Haleluya! Nimeamua kumpenda huyu Yesu, maana yeye amenitendea mema, ameniokoa, amenipona, amenilinda, ameniinua, ameniahidi baraka tele na amani ya moyo amenipa. Uko na sababu zote za kuabudu Yesu. Sema amina. Kwa nini tumerudi wapendwa? Ili tufanyike waabuduo wa Bwana wa kweli na walio bora zaidi. Haleluya. Mahali ulipokuwa tunasonga mbele. Ulikuwa karibu kuanguka, hauanguki. Ulikuwa karibu hata kusikiza ulimwengu unasemaje, au hatusikizi ulimwengu. Haleluya. Anatafuta. Naomba siku ya leo ukapatikane. Patikana mama. Ukiweka ibada watoto wataona mama ako serious. Mzee patikana. Kijana jichagulie kuabudu ulimwengu ama kuabudu Yesu aliye hai. Sema amina mtu. Siku hizi tuna hizi siku ambazo ni za changamoto nyingi. Teknolojia na kila kitu kinataka kubishana na nafasi ya Mungu, lakini ile nafasi ya Mungu haiwezi kuchukuliwa na chochote kile. Haleluya. Mungu ndiye aliye juu zaidi ya vitu vyote, ndiye muumba wa kila kitu. Na asubuhi ya leo tungetaka tupate watu wenye kuabudu. Watoto wadogo waabudu, wazee waabudu Bwana kwa vinywa vyao, kwa maneno yao, kwa vitu vyao, kwa wakati wao watenge kwa sababu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Angalia wale ambao wametuacha, hawawezi kumsifu Bwana. Na maandiko yanasema walio kwa kaburi hawatolei Mungu sifa, bali walio hai. Hayayaya. Wangapi wako hai siku ya leo? Walio hai ndio humtolea Bwana sifa na nyimbo na kila kitu na ibada ya kila namna. Hao walio hai. Na imepatikana wewe uko hai leo. Amua kwa moyo wako. Usiamliwe na mzee, usiamliwe na mamako, usiamliwe na rafiki. Amua wewe mwenyewe. Sema amina. Mwanamke Msamaria, habari yake ni ya kupendeza. Alikuwa hajamjua Bwana, lakini alikuwa mtu wa kwenda kwa ibada. Maisha yake yalikuwa maisha ovyo. Amekaa na wanaume kiasi wakafika watano wasio bwana wake wa halali, na ako na mwingine sasa hivi anapoongea na Yesu. Wangapi? Wa sita. Yesu kupitia revelation, pata ufunuo, akamwangalia akamuona ndani. Na hata sasa leo Yesu anakuona ndani. Vitu unavyofanya peke yako viofu anaviona. Wajifanya Mkristo, Mungu anakuelewa sawa, lakini hatutaki watu wa kujifanya. Fanyika Mkristo kwa neno Mkristo, anayefuata Kristo kwa matendo na kwa maneno. Sema amina. Walipokutana pale, akaona Yesu amekaa kwa kisima na anangojea. Akasema, hata hapo naona kuna mwanamume mwingine pale, huenda ikawa mbinu yangu imeanza, ganda yangu imeanza kufanya kazi vyema.
Akafika pale akaambiwa maneno ya moyo wake. Haleluya! Laiti ungalijua yule unayeongea na yeye, ungemuomba akupe maji ya uzima, and I will give you the gift of life. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Akasikiza maneno, ikafikia mahali ambapo wakati kama huu lazima kanisa lifikie, ya kwamba wenye dhambi wasikie maneno yako, watamani unachoongea. Akaanza kuguswa na yale maneno, akamwambia, ninahisi ya kwamba I perceive, ninahisi ya kwamba wewe ni nabii. Ni kwa nini? Kwa maana alimfichulia maisha yake vile yalivyokuwa. Akamwambia uko na wanaume watano ambao ushaishi na wao wakakuweka kimanda, sio kwamba wamekuoa. Na hata sasa hivi tunapoongea kwa kisima, umeacha mmoja kwa nyumba, wa sita, alafu unaniambia mnaabudu mahali pale. Lazima tuweke mipaka, wapendwa, siku ya leo. Haturudi kwa maisha ya kuchanganyikiwa, tunarudi kwa maisha yenye kuweka mistari ulimwengu na kanisa na utakatifu. Sijasikia ameni ya kutosha. Lazima kukawa na demarcation na laini ya kutenganisha wanaoabudu Bwana na wanaoabudu vitu vya ulimwengu, walio wa ibada ya kweli na wanaoenda tu kwa ibada. Usiwe mwenda ibada, na kuwa mfana ibada mbele za Bwana. Sema amina. Haikufai umetembea ibadani, lakini jioni uko kwa mbaa, jioni uko kwa usengenaji, jioni unatenda dhambi siri siri, haitakusaidia. Wewe ni kama yule Msamaria, ako na miungu mahali wanapoabudia, lakini ana Mungu anayeabudiwa kila mahali, kila wakati. Sema amina. Wanarika mliopo, na wachangamsha asubuhi ya leo ama mchana wa leo ya kwamba ibada ni ile ya kweli. Ukisema umeokoka, okoka. Usichanganye ulimwengu na tabia mbaya. Fanyika mwanarika aliyeokoka. Wazee pia, wamama pia, okoka vizuri ili watu watamani maisha haya. Yule mwanamke akasema, huyu naye nitamchukua. Badala ya kumchukua akabadilishwa. Uko na mamlaka ya kubadilisha wengine, but you must give your heart first to be a worshiper. Tunatengeneza waabudu wa Bwana hapa, na wale wanaoabudu Bwana sio wanaoongoza ibada kwa nyimbo na sifa. Hapana, ni wale waliookoka. Unamwabudu kwa nyumba, unamwabudu kitchen, unamwabudu ukitembea, hata ukisafiri, kwa maana ibada ni kitu kinachotoka ndani ya mtu. May you carry that grace that will enable you to be a worshiper of God anywhere, anytime. Hallelujah. Church is a designated place for worship. But worship goes with us, stays in us. We can release it out there, in here, in a bus, in your private car, anywhere. Kwa maana Mungu ako kila mahali. Na nambari ya pili, God is a spirit. And those who worship him, they don't need to see a sculptor somewhere. They don't need to see something raised as a God. They know God is and he lives. Wapendwa, sio tuseme kanisani kwetu tumefunguliwa hatukulikuwepo. Ni kwa sababu tunastahili kumwabudu Bwana. Tumtolee ibada. Na ibada ya watu wa kuokoka sio ya Sunday peke yake. They met every single day. Ibada ni kila wakati, mchana na usiku. Kila siku ya wiki walikutanika kusikiza neno la Bwana, kuomba.
Kumenga mkate pamoja, na kanisa likafanyika lenye nguvu. Si mtu angesema amina jameni? Likafanyika lenye nguvu. Sema amen. Likawa lenye nguvu, na kuombea kupata nguvu mpya, na kuamua wewe mwenyewe, nitakuwa mtu wa kuabudu. Isiwe ni kama vile kabla hatujaokoka tulikuwa twaenda kwa rali, tunaanza kuangalia na hawa, tunaona wanainua mikono, wamepiga magoti, wakainua mikono, wanaongea kwa lugha mpya, tunashangaa hawa wanafanya nini? Si wangemaliza? Kwa sababu dakika 5 kwa mtu wa mwili kuambiwa omba ni dakika nyingi, 10 ni nyingi zaidi. Lakini kwa aliyeokoka Yesu akaweka minimum, akasema only 1 hour, lisali moja lisali moja. Na hilo ndilo lilishinda kina Petro huko kwa mlima, kwa maana they were not yet spirit filled, walikuwa hawajakutana na Roho. Twataka tuabudu Bwana, tupatane na Roho, tutembee na Roho na tufanye mambo ya kiroho. Haleluya! Sababu ya kwanza kurudi kanisani na kuendelea na wokovu ni kwamba tufanyike watu wa kuabudu Bwana. Hatuabudu binadamu, tunaabudu Bwana aliye hai. Na kando na hilo, pamoja na hilo, hapo katika hilo kapu weka hofu ya Bwana iwe pale. Anza kutembea kwa hofu, kwa kumcha Bwana. Hebu tusome Joshua 24 mstari wa 14. Pale kuna maneno ya agano. Joshua angali anaongea na watu wa Israel katika maisha yake ya mwisho mwisho. Anataka kuwaambia lazima tukakaa katika ile agano tuliyoweka na Bwana ili tuweze kufanikiwa. Tusiendelee na kutamani maisha ya miungu tuliyoacha na miungu iliyoabudiwa na wengine. Tusitamani maisha haya, bali kuna Mungu aliyetuleta hapa. Haleluya! Mpendwa uliyeokoka ukiwa mbali karibu, nataka nikuambie kuna Mungu anayeokoa. Anaokoa kupitia kwa mwanae Yesu. Na kama umempokea Yesu, basi umeokoka. Na ukiokoka lazima ukaacha miungu mingine yote. Biblia inasema basi sasa kitu cha kwanza, mcheni Bwana. Tumerudi kanisani. Nataka nitangaze, twahitaji wapendwa walio na hofu ya Bwana. Ukiongopa Bwana, ukimcha Bwana, utaondokea dhambi. Ukimcha Bwana utapenda wapendwa. Ukimcha Bwana utapenda kutenda mapenzi ya huyo Bwana. Akawaambia kwanza mcheni Bwana, mtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli. Moyo wako uwe mnyofu usio na mambo mabaya, na uamue kumtumikia Bwana. Mche Bwana, mche Bwana. Sema kwa mwenzako aliye mbali, mwambie wewe mche Bwana, mche Bwana. Wapendwa, hatutarudi kanisani as normal. Let's go back to the ways of God. Ila ya kumcha Bwana. Ukimcha Bwana unanyenyekea kwa wengine, unanyenyekea kwa mamlaka yaliyo juu yako. Kwa nini? Sio kwamba wewe ni mtu mdogo, lakini uko na Bwana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mcheni Bwana na mtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli. Mwanamke Msamaria aliambiwa na Yesu anatafuta watu watakaomwabudu kwa kweli na kwa roho. Mcheni Bwana, mtumikieni hata kwa njia ya kweli. Kuwa kweli wewe mwenyewe, amua, amua ndugu, umefika tena majira haya ya kuanzia Julai na kusonga mbele. Sema mimi nimetoa uamuzi mpya, sitakaa vile nimekaa mbeleni. Mambo ya jana sitaleta mbele, nimeamua kufanyika mwabudu.
Na nitamcha Bwana. Na kuombea upate roho ya kumcha Bwana. Baada ya kumcha Bwana, mtumikie na moyo wako uwe mnofu, usiwe na kinyongo. Roho iliyo na kinyongo ni roho ambayo haipokei baraka. Jambo la pili ni roho ambayo haiwezi kupata upenyo wa neema. Neema haipitii mahali ambapo kuna kinyongo, kuna kutosamea, kuna kuweka matamanio mabaya ndani ya moyo wako. Neema haitafanya kazi katika mazingira haya. Tayarisha moyo wako dada, ndugu, tayarisha moyo, umche Bwana na upokee neema zaidi. Sema amina. Haleluya. Wanaomcha Bwana wanaelewa ya kwamba Bwana ako kila mahali. God is omnipresent, omnipotent, omnipresent. Inamaanisha ako kila mahali, kila wakati. Sio kama shetani. Shetani hawezi kuwa kila mahali kila wakati. Mapepo wake wako, lakini yeye mwenyewe anakuanga mahali pamoja wakati mmoja. Mungu wetu, haleluya, He is omnipresent. Unaweza kuamka asubuhi ukamwabudu, saa 6 ukiwa anxious unasimama, atapokea ibada. Sema amina. Moyo wako uwe mnofu, usiweke vitu vibaya. Vitunguu saumu ndani ya moyo vitaharibu ibada ya Bwana. Kuwa sawa, kuwa msafi wa moyo, ili Bwana aweze kupokea ibada yako. Akiipokea atakubariki. Haleluya. So wakaambiwa na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto. Basi Abraham alipoitwa na Bwana aliacha miungu yote ya mahali alipokuwa na akaanza safari kuelekea nchi ya ahadi. Hakuendelea tena na ile miungu, aliacha akafuatana na Mungu aliyesikia sauti yake. Sema amina. Na alipofika mahali panapoitwa Shechem, akasikia sauti nyingine ikimwambia hapa ndipo mahali, na akamjengea Bwana madhabahu pale, akamtolea ibada. Haleluya. Naomba ufanyike mtu wa kuabudu. Vijana wasikosekane kanisani, wamama wapatikane kanisani, wandugu wapatikane, viongozi wa kanisa wapatikane kanisani. Kwa nini? Wafanye kazi zao, wamkumbuke Mungu baadaye. Kila siku kuna leisure time. Nenda kazi, pitia kwa nyumba ya Bwana. Huu ndio mtazamo mpya tunaoingia kanisani nao. Hatuingii kama watu wa dini, hatuingii kama yule mama amewekwa na watu watano na ako na wasita na angali mwabudu kwa mlima fulani. Huo mlima tumekataa. Na hata Yesu alisema uliisha. Mungu haabudiwi Yerusalemu wala wapi, lakini Mungu hufurahia kutenga mahali ambapo watu wake wanakusanyika, na hapo anashamwangilia baraka tayari. Hakuna amina. There is commanded blessing when the children of God meet together to worship God. Somebody shout amen. So Joshua anawaambia hawa wapendwa, amueni, amueni leo nani mtakayemtumikia? Nani mtamtumikia? Hebu tusome mstari wa 15. Mstari wa 15 unasema, nani kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana. Nasema kila siku ya kwamba uamuzi wa kuabudu Bwana na kukaa kwa utakatifu ni wa mwenyewe. Anawaambia, nani mkiona ni vibaya, kwa sababu sitawalazimisha. Mimi ninakuambia leo ndugu, chagua mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao wanakaa katika nchi yao. Lakini akimalizia akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sema amen. Huo ninauita uamuzi wa busara. Amesema mimi na nyumba yangu Nyinyi mkiona ni vibaya kuendelea kumtumikia Bwana na miungu ile nyingine muendelee nayo, basi chagueni nyinyi. Lakini as for me, mbali kwangu na watu wangu, sisi tutaendelea kumtumikia Bwana. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, nataka niseme uamuzi wako utabadilisha wengi. Ukiamua kumtumikia Bwana kwa njia ya kweli, kumwabudu kwa njia inayofaa, maisha yako yatabadilika. Sema amina. Wakamba wamezoea kwenda kanisani kurudi. La, hatukuja kanisani turudi tumbaki vile. Tumekuja tupatane na Bwana. Sema amina. Atubadilishe, tukabadilishe na wengine. Tukutane naye, tuombe maombi yaliyo na tofauti. Tuwe na kiu iliyo tofauti ya neno la Bwana. Tukusanyike mara kwa mara. Sema amina. Natangaza hatutakaa maisha ya wandini. Hatutakaa maisha ya undini ni ya kwenda kanisani siku moja iitwayo Sunday. Yesu alipoingia in the dispensation of grace, we got rest. And the Sabbath is on daily basis. Mungu akusaidie ufikie hicho kiwango. Na wewe unaweza kutoa uamuzi wako. Joshua alikaa wakati wa agano la kale. Tuko katika agano la upya, agano jipya ndani ya Kristo kupitia kwa neema, sio kupitia kwa sheria. Tunafurahia kuabudu Bwana na hatuchokeshwi na ibada ya kuabudu huyo Mungu. Sema amina. Hatuchoki, hatuwezi kuchoka. Si ungesema amina ndugu? Kama unachoka, kuna mafuta ya kutiwa. Ukitiwa mafuta utasonga next mile. Ukitiwa mafuta utatamani kuabudu zaidi. Ukipata ufunuo kidogo utatamani kupata zaidi ufunuo, na ndio maana itakufanya ufike tena. Kuna shida zilizo katika nyumba yako ambazo zitaondoka utakapopata upendo wa ibada ya kibinafsi. Sema amina. Hey! Watu ambao wamelemewa ni wale ambao wanakuja kanisani na attitude hii ya kwamba watu wa ibada wa kuongoza hawajaanza, na vile wanaanza ni kama hawana Mungu. Wewe uko na Mungu, thibitisha Mungu wako ukisimama pale. Ukiinua mikono tuhisi uwepo wa Bwana mahali ulipo, maana umekuwa katika Bwana, umetembea na yeye. Sio wao watakaokupatia Mungu, unakaa na Mungu mahali ulipo. Na tumekuja na Mungu zote. Tukiinua ibada kutakuwa na Mungu katikati yetu, na lazima tukabadilika. Beba Mungu mahali ulipo. Sema amina. Sababu moja ya kurudi kanisani, tumtolee Bwana ibada. Ya pili sijui kama itaisha, lakini tunapomwabudu kwa miili yetu, kwa vitu vyetu, tumtolee kitu kinachoitwa huduma, tumuhudumie, tumtumikie Bwana kila siku. Sema amina. Wanaisraeli walipokaa chini ya utumwa wa Farao, wakaendelea, wakateseka, wakafiniliwa. Siku moja ikatokea, wakainua sauti mbele za Bwana wa mbinguni. Akasikia sauti yao na akawatumia mtu wa kuwakomboa aitwaye Musa. Na Musa alipoenda kwa Farao, alienda na maneno machache. Let my people go so that they may give me service. Hatujarudi kanisani tuje kukaa, tumerudi tumtumikie Bwana. Sema amina. Opportunities za kumtumikia ni nyingi. Tafuta mahali uingie. Tafuta mahali palipo na kipawa, talanta yako. Tafuta mahali ambapo unaweza kuweka na kuwekeza mali yako kwa ajili ya kumtumikia Bwana, nawe utaanza kubarikiwa. Sema amina. Hiyo tutaendelea peke yake kwa maana ni subject kubwa. Tatu, Jambo la tatu ambalo tutamalizia, we must come back to the house of God to demonstrate the power and the glory of the Lord in the body of Christ. We are demonstrators of the power and of the glory of God to the people of the world through the power of the gospel. Sema amina mtu. Kwa hivyo lazima ukae maisha matakatifu ili umthibitishe Bwana mahali ulipo. Kukitokea haja, amekuwa mgonjwa, wewe ndiye wa kwanza kuombea. Utawawekelea mikono, watapona. Haleluya. Unaweza kuambiwa usiwekelee mtu mkono, lakini mtu aliye katika mahututi hana hiari. Na kama mkono ndio utamponya, uwekelea na release power. I command you to come out, to rise up in the name of Jesus Christ of Nazareth. I command that sickness to relinquish its hold on your body so that you may rise up. Yes. Mapepo ni wakatili, lakini tuko na ukatili zaidi wa kiroho. Ukielewa mamlaka unayobeba, utafanya na utaonesha nguvu ya Bwana kupitia kwa mikono yako. That's why we are back. Not as normal. Sio kawaida. Wewe si wa kawaida. Roho aliyekujaa ni roho wa vita, ni roho wa kufanya miujiza, ni roho wa kuinua, sio wa kufinyilia. Sema amina. Ni roho wa kuteua, wa kutenganisha watu na mapepo. Shall lay hands on the sick, they shall recover. Amua kumtumikia Bwana. Na zaidi ya yote nikimaliza, wapendwa, amua kutembea kwa moyo mkunjufu. A clean heart. Have no grudge with nobody. Usiwe ni mtu wa kuweka mambo ya zamani. Mambo ya mwaka uliopita, mitatu iliyopita yanakusina kila siku. Acha ndio usonge mbele. Sema amina. Kwa hivyo wewe uliye hapa siku ya leo, natamani uende upate wakati ujiulize, mimi nitamtumikia Bwana wapi? Wapi katika nyumba la Bwana? Ningetaka kumtumikia wapi? Mambo mawili ya lazima kwa kila mteule. Winning a soul is a must. Prayer is another must. Hayo mambo mawili ni huduma ya lazima kwa kila aliyeokoka. Kuomba ni ibada ya Bwana ambayo ni ya lazima kwa muumini. Jambo la pili, kushuhudia mwingine, kumuonesha upendo wa Yesu ni la lazima. Kinachokuzuia ni uoga, na kama sio uoga ni dhambi. Na dhambi tumevunja, kuna upako wa kumfanyia Bwana kazi. Sema amina. Simama kwa miguu yako mbele za Bwana. Umeamua nini? Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tumeamua, na nimeamua pamoja na nyumba yangu. Mkimtumikia miungu mingine, sisi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana wa majeshi. Haleluya. Inua mikono mbele za Bwana. Toa ahadi yako mbele za Bwana siku ya leo. Utamtumikia nani? Utakuwa kama yule mwanamke Msamaria, anabeba dhambi, anaenda kwa ibada. Wacha dhambi ndio ibada yako ikumbalike na Bwana. Glory to God. Utukufu kwa Bwana aliye juu. Mchana wa leo twalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Naomba neema, naomba ulinzi wa Bwana maishani mwa watu hawa. Wabarikiwe nawe Baba wa mbinguni. Patia kila mmoja kutoa uamuzi wa busara ya kwamba watakutumikia, watakuishia. Nafunja mamlaka ya giza na shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Bila ya kuaminika.